Shukran Abud. Na hatimaye gavana wa jimbo la Migori nchini Kenya, Okoth Obado, ameachiliwa huru kwa dhamana baada ya kushikiliwa kwa muda kuhusiana na kesi ya mauaji ya mwanafunzi wa chuo kikuu Sharon Otieno na mwanaye aliyekuwa tumboni. Hata hivyo, mahakama imewanyima dhamana msaidizi wa Obado Michael Oyamo na Caspal Obiero ambao pia wanakabiliwa na mashtaka ya mauaji ya Sharon. Gavana Obado na wenzake wamekuwa rumande tangu kukamatwa kwao mapema mwezi Septemba. Kesi hiyo sasa itasikilizwa tena mwaka ujao. Na idara za mahakama katika mataifa wanachama ya Jumuiya ya Afrika Mashariki bado zinakabiliwa na changamoto za ufisadi na malimbikizi ya kesi. Hii imetatiza juhudi za kutoa haki kwa wakati ufaao. Majaji na mahakimu kutoka Afrika Mashariki wanakutana Mombasa, Kenya, kutathmini majukumu ya mahakama kuimarisha utangamano wa jumuiya hiyo. Mwandishi wetu wa Mombasa, Amina Chombo, ametuandalia ripoti ifuatayo.
Zaidi ya majaji 300 kutoka mataifa ya Afrika Mashariki wako hapa Mombasa kujadili jinsi ya kuimarisha utendakazi wao. Mkutano huo pia unaangazia mwingiliano wa kimahakama katika mataifa ya Afrika Mashariki. Kufanikisha hili, majaji na mahakimu wanaangazia utumizi wa teknolojia ya kisasa kama njia ya kukabiliana na rushwa na pia kuondoa mrundiko wa kesi mahakamani. Rwanda ni taifa lililopiga hatua kubwa katika utumizi wa teknolojia ya kisasa.
What I can say is that, for example, the number of cases.
Idadi ya kesi zinazoshughulikiwa na majaji kila mwezi imeongezeka. Sina idadi kamili, lakini ripoti zetu za kila mwaka zinathibitisha hilo, na hili ni kutokana na ICT. Pia imefanya rahisi kwa watu binafsi kuwasilisha kesi zao.
Hatua kali za kisheria pia zimewekwa kukabiliana na ufisadi katika idara ya mahakama nchini Rwanda. Nchini Tanzania, mfumo huu haujaanza, japo ICT maarufu kama TEHAMA inatumiwa katika ukusanyaji wa takwimu za mashauri kwenye mahakama za kiwilaya hadi kitaifa. Idara ya mahakama nchini humo inalenga kutumia TEHAMA kuendesha kesi kufikia mwaka 2020.
Tulianza mwaka 2008 kupitia mradi wa ICF, Investment Climate for Africa. Walianza kufadhili kutoka hapo kidogo kidogo tumekuwa tunakuwa, na sasa hivi tumefikia kwenye hatua ya kitu kinaitwa mobile courts kwenye mambo ya small claims. Lakini pia vile vile kwa wafungwa tunatarajia kwamba tutafikia teknolojia ya wafungwa ambao watakuwa hawana uwezo wa kufika katika mahakama zetu kuweza kuhudumiwa wakiwa katika magereza yao.
Nchini Kenya, uhaba wa fedha umechelewesha kuenea kwa mfumo huu sehemu zote nchini. Jaji mkuu nchini Kenya David Maraga anaimani mfumo huo utakabiliana na ufisadi mahakamani.
Kwanza hatutakuwa tunaandika na mkono. Na unajua ukiandika na mkono hiyo inachelewesha, unachukua muda mrefu. Lakini tukiwa na ICT ambayo tunaendelea nayo, tuna mipango inaendelea nayo, washahidi watakuwa wanazungumza na inarekodiwa, alafu baadaye hiyo record itatoka.
Muungano wa majaji na mahakimu katika Jumuiya ya Afrika Mashariki unanuia kuangazia ushirikiano wa kikanda katika biashara, mali asili na maendeleo endelevu. Pia watajadili uhalifu wa mipakani ili kuimarisha uchumi wa jumuiya hiyo. Amina Chombo, VOA, Mombasa.